Nchi hii ambaye anafanana na ana sifa za mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wanafurahi kwa sababu walimshuhudia Rais Nyerere hayati akiwashughulikia mafisadi na wahujumu uchumi, wengine wakakimbia nyumba zao, wengine wakawa wanatupa fedha. Leo wanashuhudia rais wa namna hiyo yuko Butiama. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wanafurahi kwa sababu wanamuona Rais Magufuli anayefanana na rais aliyezaliwa hapa akiwashughulikia wala rushwa na akiwakemea wale ambao wanasema wameweka serikali mfukoni. Mheshimiwa Rais, ndiyo maana jana ukiwa pale Musoma ulishtushwa na kitendo cha mwananchi anayedaiwa kuwaweka mfukoni viongozi ambao ni walinzi wa usalama, walinzi wa rasilimali, kwamba wamewekwa mfukoni. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais, wakati ule kale kamjamaa kaliko jitapa kameweka serikali ya Mwalimu Nyerere mfukoni, Mheshimiwa Rais alikashughulikia bila huruma, bila ukatazama usoni. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais, uliponiteua mimi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na kwa kuwa rais unatembea kwenye maneno yako ya kuhakikisha nchi hii inakuwa na amani, inakuwa na usalama, inakuwa na utulivu, Mheshimiwa Rais, naendelea kufanya kazi yako ili siku moja wananchi wajue kwamba misingi iliyowekwa na Mwalimu ya amani umekuja unaidumisha kwa nguvu zako zote. Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, wizara yangu inahakikisha hakuna uhalifu unaotokea katika nchi hii. Wizara yangu inahakikisha wananchi wanapewa vitambulisho vya taifa kupitia NIDA. Mheshimiwa Rais, wizara yangu inahakikisha kwamba uhamiaji inashughulika na wahamiaji haramu na tunatoa ukazi na uraia kwa watu wenye sifa. Mheshimiwa Rais, wizara yangu inahakikisha kwamba nchi nzima ikiwemo Butiama, mahali ambapo baadhi yetu wamejitokeza kutafuna fedha za miradi ikiwemo miradi ya mabango au malalamiko ya wananchi kwamba kuna matajiri wanaowaonea wanyonge, kuna matajiri ambao wanakwenda vituo vya polisi na kuwabambikiza kesi wakishirikiana na polisi wachache wasio waadilifu. Mheshimiwa Rais, nimeamua kufanya kazi yako hii uliyoamua kuitumikia Watanzania. Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, katika wilaya hii ya Butiama kuna eneo hili ambalo linahusisha mgogoro wa ardhi wilaya tatu ikiwemo ya Serengeti, Butiama na Bunda, eneo linaloitwa Mekomariro, Rwamgorori pamoja na Sirori Simba. Mheshimiwa Rais, sambusa ile ilizalisha fujo, sambusa ile ilizalisha mauaji, na ndiyo maana Mheshimiwa Rais, kupitia uongozi wa serikali ya mkoa chini ya mkuu wa mkoa wa Mara, kwa kushirikiana na jeshi letu la polisi mkoa wa Mara, kwa kushirikiana na halmashauri za wilaya ambazo zinahusika kwenye hizo wilaya tatu, tayari zaidi ya shilingi 100 zimeshapatikana na tayari eneo la kujenga kituo cha polisi katika eneo lile lenye mgogoro kwa ajili ya kushughulikia uhalifu ule unaendelea vizuri, itahusisha pia na ujenzi wa makazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya kauli yako ya kuhakikisha kunakuwa na haki katika nchi hii, ndiyo maana wananchi wa Butiama na Watanzania wameendelea kutoa taarifa za uhalifu na kuliwezesha jeshi la polisi kushughulika na uhalifu huo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, asanteni sana. Magufuli oye!
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wananchi wa Butiama.